Nabulindo, kitu nimegundua hapa sana ni ya kwamba vijana wanakupenda, lakini wamama wanakupenda sana. Sijui huyu Nabulindo ni kama anajua kuchukua na kuweka, alafu anasema wa, si ndio? So mimi naomba tafadhali, na nimesimama hapa na huyu ndugu yangu, kila siku mnaona mimi nikitembea na yeye, na wakati walitangaza kwamba kuna by election hapa Matungu, watu wengi sana walidharau kijana, wakasema kwamba yeye ni maskini, ati yeye ameuza nyumba, ati yeye amefilisika. Mimi nataka kuambia ni Mwenyezi Mungu amechukua huyu maskini walikuwa wanamtukana, amemweka kwa kiti cha juu, na tarehe 4 mwezi wa 3 anaenda kukuwa mbunge wa kwanza kukuwa maskini Kenya nzima na kuchaguliwa na watu wa Matungu. Mungu amemchukua. Nani angejua maskini kama huyu Nabulindo angekaa na mtoto wa Moi kwa kiti moja hapa? Nani angejua maskini kama huyu Nabulindo angekaa na vice president kama Kalonzo na Musalia Mudavadi? Mimi nawaomba tafadhali, msiaibishe jamii ya Waluhya. Kura ya huyu Nabulindo sio kura ya Waluhya, sio kura ya Matungu peke yake, ni kura ya Kenya nzima. 2022 tunataka Musalia aingie katika State House. Itakuwa aibu sana kama chama cha ODM kitakuja kwa bedroom ya Musalia kichukue hata bibi yake kiende na yeye. Itakuwa heshima kweli? Itakuwa aibu sana kama ile chama ya Yuda inaongozwa na deputy president ikuje hapa Matungu, ikuje ichukue bibi ya Musalia Mudavadi. Sisi watu wa Luhya tuko na heshima zetu. Sisi hata tukiwa maskini kiasi gani, mtu hawezi kunyang'anya bibi yako. Ukweli ama uongo? Hata kama sisi tunaishi kwa nyumba ya nyasi, mtu hawezi kuja ati kwa sababu wako na gari aingie kwa nyumba ya nyasi yako achukue bibi yako. Mtakubali kweli?